Benchika kaja yule neutralizer. Leo muangalie Mgunda Chasambi. Chasambi Benchika si alikuwepo naye yule Chasambi alimtumia. Lakini Mgunda sasa hivi anamtumia yule mtoto ana magoli mangapi? Sasa hivi anafunga kama ana akili vizuri. Umeelewa? Ina maana Mgunda anaonyesha kabisa ana kitu cha kutengeneza wachezaji. Leo Benchika neutralizer amekuja tu kamkataa Mzamiru. Alikuwa anamweka benchi Mzamiru. Mzamiru muangalie sasa hivi. Mzamiru katika African Football League ndo alikuwa kiungo ambaye anaikamata Simba katikati. Msimu wa mwaka jana Mzamiru amecheza katika viwango vya juu mpaka tunatolewa na Wydad Casablanca tunaenda kwenye matuta. Mzamiru yeye ndo anacheza katikati kwenye dimba la kati pale. Lakini amekuja Benchika kwa sababu ni neutralizer ametuharibia mchezaji. Sasa hivi umemwona Mzamiru alivyorudi. Umemwona Chasambi, umeona Sebarua, umeona Karabaka. Wote watoto wanacheza kwa sababu ya nini? Ya mwalimu.
Wote.
Umeelewa? Kwa hiyo Mgunda ni zaidi ya kocha. Mgunda tunasema yeye yule ni zaidi ya kocha, ni kama mzazi. Anajua aishi na wachezaji vipi, awajenge kisaikolojia. Mwalimu bora ni yule anayewajenga wachezaji kwanza kisaikolojia, kwa sababu mpira ni mchezo wa kisaikolojia, na ndio maana FIFA wakaweka sheria, mchezaji akiwa hana fulana na timu anaruhusiwa kufanya nini? Kuondoka, anunue mkataba wake afanye nini? Aondoke, kwa sababu mpira ni mchezo wa kichwa. Kichwa kama hakiko vizuri, you can't play. Huwezi ukatoa commitment ya 100%, na ndicho kinachokosekana Simba. Simba hakuna mchezaji mbovu pale. Mimi mchezaji mbovu ukiniambia mchezaji mbovu pale, labda nitakutolea yule Jobe. Nitakutolea Jobe, nitakutolea Saido. Saido ni umri, ushamtupa mkono, akili nataka, mwili unakataa. Jobe yule uwezo wake ni mdogo, hana level ya kuchezea nini Simba. Simba sasa hivi ni timu kubwa, lakini wachezaji waliobaki wote wana uwezo wa kuitumikia Simba. Na Kashomari Kapombe na vile vile akili nataka, umri unafani, kashatumika sana. Ni mchezaji ambaye anatakiwa atumike mechi moja moja. Lakini kikosi cha Simba hakuna mchezaji mbaya. Kwa sababu kikosi hichi hichi ndio kilicheza na Afrika katika mashindano ya African Football League na National League. Umeelewa? Na ndio maana watu tulivyokutana na National tulikuwa na uhakika kwamba ile mechi inaenda kuwa nini? Kuwa ngumu, hatukutegemea kwamba tutapigwa nje ndani na National. Kwa nini? Kwa sababu msimu huu wa 23-24 kwenye mashindano ya African Football League hatua kama hii ya robo finali, tofauti ni majina. Na kombe ni la CAF, msimamizi ni CAF, tofauti ni majina. Hii inaitwa AFL, ile kule inaitwa CAF Champion. Lakini National ni huyu huyu. Kikosi chake ni kile kile. Kinakutana tena National, kipindi kile ilikuwa iko bora, inatoka kucheza klabu bingwa ni ya dunia. Inakutana na Simba katika mashindano ya African Football League. Hapa 2-2 tunaenda kule 1-1. Simba pointi 2 goli 3, National pointi 2 goli 3. Simba anatolewa kwa kanuni. Lakini ujua Benchika baada ya kuondolewa Robertinho, Simba tunaenda tunapigwa nje ndani. Na kuondolewa na Baleke na nani? Na Moses Phiri, kuletwa pa Omar Jobe na nani? Na Fred Mike. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapolia na uongozi, hawa washakunako wa mashangingi, watu wache tuongee kuhusu timu yetu. Wasiingilie, tatizo wala sio Mo. Tatizo ni uongozi wa Simba uliokuwepo madarakani.
Uongozi. Tatizo.
Umeelewa? Tatizo sio Mo. Na ukitaka kujua tatizo sio Mo wala sio katiba. Katiba ina marekebisho yake. Lakini sio anaosababisha timu iende ovyo hivi. Tatizo utawala ulioingia. Kwani Simba wakati inafanya vizuri katiba ilikuwa inatumika hivi? Tena afadhali ya hii kuna vipengele tulirekebisha hapa tarehe 21. Katiba ile ndio ilikuwa ya kipumbavu vibaya, lakini Simba si ilikuwa inafanya vizuri. Imechukua mataji manne ya ndani, imechukua mataji manne ya FA, robo finali tulikuwa tunaingia vizuri tu, tunatolewa kwa upinzani, tunafuzu. Sio kama tunavyofuzu sasa hivi. Tunafuzu kwa sare sare, hatujashinda hata mechi moja. Simba ilikuwa iko hivyo. Hapo angalia sajili wakati Mo yupo. Mo si huyu huyu ndo alikuwepo pale, alikuwa mwenyekiti wa bodi. Angalia sajili za Mo hapo, angalia sajili baada ya Mo kukaa pembeni kumwachia Try Again na Mangungu. Sajili za Mo, angalia sajili za kwanza. Tumeanza sisi tunatengeneza timu. Tuliingia Mtibwa tukachukua wachezaji wanne mpaka watano. Tulimchukua Mzamiru, tulimchukua Kichuya, tukamchukua Mo Ibrahim, umeelewa, tukamchukua Salim Mbondo. Umeelewa? Baadaye akaja akachukuliwa nani, Dilungu. Tukaingia Azam, tukachukua wachezaji wangapi? Wanne. Tukamchukua Erasto Nyoni, kiungo bora alikuwa wa msimu. Tukamchukua Manula, golikipa bora misimu miwili mfululizo. Tukamchukua Kapombe, alikuwa beki bora. Sio, umeelewa? Tukamchukua na John Bocco, mfungaji wa muda wote. Naomba mchezaji mbaya katika wachezaji wa ndani. Tukaenda tukamchukua Gadiel Yanga, tukamleta Simba. Kwa Azam alitoa wachezaji watano, Mtibwa alitoa wachezaji wangapi? Watano. Tunatengeneza kikosi. Hebu nitafutie mchezaji mbovu au nitafutie mchezaji unaweza ukafananisha na wachezaji wa ndani wote hao. Hao ndio walikuwa wachezaji bora katika ligi yetu ya Tanzania. Umeelewa? Lakini alikuwepo nani? Mo, bosi ndio huyu huyu Mo, watu wanapiga kelele. Tunatoka hapo anaenda anachukuliwa Emmanuel Okwi. Anarudi Emmanuel Okwi. Anaenda anachukuliwa James Kotei.
Tafutia mchezaji mbovu hapo. Hapo useme Mo kwamba Mo alikuwa anafanya nini? Alikuwa bosi nani? Alikuwa mwenyekiti wa bodi ni nani? Anaenda anachukuliwa Onyango, anachukuliwa Kagere. Mtafutie mchezaji mbovu, anachukuliwa Kayata. Mtafutie mchezaji mbovu hapo. Anaenda kuchukuliwa Samo Jiang, anaenda kuchukuliwa Kolibali. Huo ndo usajili wakati Mo yuko mwenyekiti wa bodi na bosi ndo yeye anatoa hela. Umeelewa? Timu ilikuwa bora, ilikuwa safi. Umeelewa? Lakini baada tu ya Mo kusema bwana jamani, mimi nina shughuli nyingi, mwenyekiti wa bodi nimemweka try again. Sijui kuna nini behind the scene. Ndio timu ilipoanza kupotea. Chama
Lazima warudishe.
usajili wa Mo. Jose Luis Miquissone usajili wa Mo. Mtafutie mchezaji mbovu hapo. Lakini hao wanaingia tu. Picha linaanza, wanaingia tu madarakani. Mo anaachia, anamwachia try again. Wanamuuza nani? Wanamuuza Chama, ndo anguko la Simba linaanzia hapo hapo. Wanamuuza na Miquissone. Tena kwa pesa nyingi. Haya, mmepata pesa, fanyeni replacement. Wameuza wachezaji wawili, wameenda kununua wachezaji wangapi? Wachezaji sita. Wa nje, watatu wangapi? Wa ndani. Ndio anguko la Simba lilipoanzia. Tunatolewa na Jwaneng Galaxy, tunaangukia wapi? Shirikisho. Tena kuna mchezaji mwingine nitaka kumsahau, tutaka kumsahau nani? Tutaka kumsahau Bwalya. Amekuja chini ya uongozi wa Mo. Sasa wewe hapo unaona kuna mchezaji mbaya hapo. Kuna Sawadogo hapo. Kuna Bakari Sali hapo, kuna Jobe hapo. Kuna Mugalu nilitaka kumsahau. Hebu angalia ile striking force. Yaani Simba walikuwa na striking force tatu. Kulikuwa na John Bocco mzawa yuko vizuri, kulikuwa na Mugalu, kulikuwa na Kagere. Yaani mwalimu anaamka leo nimchague nani? Nachezesha double striker nende na nani na nani, Kagere na Bocco au Bocco na nani? Alafu leo unakaa unapiga piga kelele Mo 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 Mo. Umeelewa? Lakini kikubwa ni njaa za watu. Yaani watu wanatafuta kiki za kutengenezea maisha. Umeelewa? Watu wanatafuta kiki za kutengenezea maisha kwamba watokeje kwenye maisha. Ndio mwingine atamgusa Mo, mwingine atamgusa try again, mwingine uhalisia ule. Hawataki kuongea kwenye uhalisia. Umeelewa? Yaani mtu anamtaja Mo anajua Mo sio atampigia simu amuite bwana njoo usiniongelee vibaya chukua hichi. Hamna. Tuongee uhalisia. Sajili za Mo wakati yuko madarakani ndio sajili za sasa. Sasa hivi tuna kina Sawadogo. Mo hajawahi kutuletea Sawadogo. Mo hajawahi kutuletea Pa Omar Jobe. Yaani unapomzungumzia Pa Omar Jobe, unapozungumzia na Fredi, maana yake unamzungumzia Kagere na Mugalu. Mugalu alikuwa na goli msimu wa kwanza tukaja goli 15. Na alikuwa anatumika kwenye mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Mo amemleta Kagere, wewe huku unamleta Fred Michael. Kagere ni mfungaji miaka miwili mfululizo. Anatoka Kenya ni mfungaji miaka miwili mfululizo. Goli 24 24, anakuja Tanzania goli 24 goli 23. Mpaka sasa hivi tangu ufungaji bora achukue Kagere kwa goli 24 23. Hakuna forward yoyote, mfungaji bora yoyote Tanzania alofika hata goli 20. Hapo leo uje umbeze Mo mimi nikusikilize.
Lakini GB wanasema Mo sasa hivi hatoi mzigo sasa ambao ulikuwa unasajili hivyo vifaa ambavyo umevitaja.
Mimi nakupa swali moja. Hapa una mke, hapa una hawala. Umeelewa eh? Hapa una mke, hapa una nini? Una hawala. Mke umezaa naye watoto watatu. Huku hawala hujazaa naye. Wewe una mali zako, labda una gari yako, kadi za gari, una nyumba yako, una hati za nyumba. Kama una viwanda, una nini, una biashara zako. Nani unamkabidhi kati ya hawala na mkeo?
Mkeo.
Unamkabidhi nani?
Mkeo.
Unaelewa maana yangu?
Sijaelewa.
Mimi huwa naongea kwa falsafa.
Tueleweshe na watu.
Simba na Mo bado hawajafunga ndoa. Yaani ndio kitu muhimu ambacho mashabiki wa Simba wengi hawataki kukizungumza. Yaani tunachotakiwa hapa tuisisitize serikali, huu mchakato uachiwe ukamilike wa mabadiliko. Ukishakamilika huu, Mo sasa akishaachiwa timu bwana, asilimia 49 yako inafanya kazi. Na huko 51 nao wameweka chao inafanya kazi. Hapa ndo unaweza ukamlaumu Mo. Unamlaumu Mo vipi na wakati Mo hajafunga ndoa na Simba? Mo bado hajakabidhiwa timu. Uwekezaji haujakamilika, na juzi serikali imezungumza ili uwekezaji ukamilike mnatakiwa mrekebishe 1 2 3. Walizungumza. Tukaingia tarehe 21 kwenye mkutano, watu wakaenda wakarekebisha. Viongozi wetu sasa waliokuwa madarakani ndio wanatakiwa wafanye faster ili uwekezaji ukamilike. Hapa sasa Mo akishakuwa rasmi kama mwekezaji ndio unaweza ukamlaumu Mo.
Unawezaje kumpa awala? Ndio maana nikatoa huu msamiati, tatizo vichwa vyenu vigumu. Ninaposema kwamba mke wa ndoa ndo anatakiwa akabidhiwe mali, maanake Mo kama akishaingia mkataba na Simba rasmi kwamba Mo ni mwekezaji wa Simba, pale Mo unaweza ukafanya nini? Shehe, bilioni 1 unaijua? Bilioni 1 unapanga 10,000 10,000 hapa, unaingia Ikulu na unarudi hapa. Na haziishi zile. Unakanyaga juu yani. Bilioni 1. Bora fikiri bilioni 1 masiala. Sasa mtu zile Mosi alitoka akasema bilioni, sio anasema Mo atoe hela. Mo alitoka kwenye kamera hizi akasema nimetoa bilioni 4 ya usajili. Kuna kiongozi yoyote wa Simba alitoka akasema mimi sitoi, Mo atoe hela? Wewe ushawahi kusikia? Mo wewe ukumsikia kwamba alisema nimetoa hela usajili? Nimemsajili Ayubu ya Kiredi akusema. Nimemsajili Che Malone Fondoh akusema. Inonga sasa hivi analeta utata, anataka kuondoka. Mwenye mchezaji wake ambaye aliongea jana ni nani? Aliongea Try Again au Mangungu? Aliongea nani? Simo ndo kamwambia Inonga, ukitaka kuondoka weka milioni 900 wapi? Ubaoni, uvunje mkataba wa mwaka mmoja uliobaki. Ina maana alisajiliwa na nani? Sasa wewe unasemaje Mo haweki hela? Isipokuwa hawa hela wanapewa wao, wanafanya mambo yao.
Viongozi hao.
Wao ndo wanafanya sajili zisizoeleweka. Lakini mimi nakataa Mo. Sajili alizofanya Mo mwenyewe na anaongea kwa kauli yake Che Malone Fondoh. Ana ubaya gani? Golikipa Ayubu ana ubaya gani?
Hana habari.
Benchika yule alimleta Mo na aliongea mwenyewe kwamba nimemleta kocha mkubwa barani Afrika na namlipa mimi. Sasa alisema ana ubaya gani? Tatizo uongozi wetu. Ukiona sehemu kuna miumbo, watu wanayumba pale, unaona kabisa hapa klabu yangu inaenda kutapeliwa hapa. Wewe sasa unatakiwa uite wanachama wako ndio unaongea nao. Usingoje mpaka huku nje external force itoke nje ndio ije kushurutishe wewe, ije kukaa na wewe. Yaani yeye ndio yeye kwa sababu yuko ndani ndio anaingia kwenye vikao vya bodi. Yeye ndio alitakiwa angalia yale madhaifu. Mbona mimi sina sauti? Yeye ndio alitakiwa apaze sauti sasa. Jamani, mimi huku ndani mwenzenu sina sauti. Sisi tutamuuliza nini kinachosababisha wewe usiwe na sauti? Jamani, kipengele fulani, kipengele fulani, kipengele fulani. Kama usemi atakayegundua nani? Mo hatoi hela, anayepaswa kujua kwamba Mo hatoi hela ni nani? Mo yeye kaja front, kashazungumza mambo haya. Kazungumza la usajili katoa bilioni 4. Na amezungumza timu amenunua miaka 5 iliyopita.
Hamna
Ulisikia kuna kiongozi yoyote wa Simba amejibu?
Hapana.
Timu imeuzwa. Mo kazungumza nimeinunua miaka 5 iliyopita. Mwenyekiti wetu wa bodi, mwenyekiti wetu wa nani wa nini wa Simba.
Wasimu.
Huyu Try Again huwezi kumlaumu kwa sababu yule ni bosi wake. Huyu kwenye 51% aliita press akazungumza, Mo hajainunua timu, aje atupe ushahidi. Tungemwambia tuachie timu yetu.
Nini kinachomzuia kusema?
Umeelewa? I don't know. Ndio huu udhaifu tunaozungumza sisi. Kwa nini ukae kimya? Umeelewa? Kwa hiyo yani generalize, Simba kuna mambo ambayo yanatakiwa kuzungumzwa ya msingi, sio kukaa kupiga piga kelele Mo sio nini sio kitu gani. Kwanza wa idadi wanachama waruhusiwe wasajiliwe. Kama wenzetu Yanga wanaposajili nani wanachama. Unapomsajili wanachama kuna mambo mengi. Wewe usiangalie negative effect ya kwako wewe. Kwamba wanachama wakija wengi labda nitashindwa kwa control kwenye uchaguzi, naweza ni split watu wakaja wakafanya nini wakaniengua. Ndio anachoangalia kwa sababu hawa system wanaotumia ni divide and rule. Yani to control few people. Yani kwa control watu wachache ili uweze kuendelea ku stay on the leadership inakuwa very easy if you have few people. Si umeelewa? Ndio anachoangalia wao kwamba kukaa kwenye madaraka inakuwa rahisi kama unakuwa na watu wachache, wanachama wachache. Wakiwa wengi maana yake uwezi ukatumia rushwa, uwezi ukatumia vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana hawataki. Hivyo wanachama wa Simba tungekuwa 500,000. Unaonga watu wangapi? Wewe una shilingi ngapi wewe waonge watu 500,000? Lakini wakiwa 350, share 5,000 mara 350 shilingi ngapi? Hujakaa madarakani. Ina maana kinachotumika hapa ni uchoyo. Washaona timu inaelekea kwenye mahela hela. Sasa kufanya hapa tuwe wachache, yani ile roho mbaya. Hawataki wenzao waingie ndani. Ndio kinachogharimu Simba. Lakini angalia positive effect. Unaposajili wanachama wengi, maana kila unaposajili mwanachama ni hela. Leo unapozungumzia wanachama 100,000 unazungumzia bilioni 3. Unapozungumzia wanachama milioni 1 unazungumzia bilioni 30, ambazo hizi bilioni 30 ndio ulikuwa unazitafuta, unamtafuta mfadhili aje aweke mweke uwekezaji. Wewe una shilingi ngapi? Wewe una mlaumu mmoja weka bilioni 20. Wewe umeweka shilingi ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu vinahitaji mtu aliyeenda shule na anayejua uchumi ni nini. Ndio anaweza akazungumza hivi vitu. Na ndio maana tunajaribu kuwapa elimu taratibu, wanabadilika. Si unaona sasa hivi watoto wote wako mgongoni nyuma.
Wananifuata sawa, eh? Ingawa wengine wanakanusha. Lakini sisi tunatoa elimu, Simba inatakiwa ijengwe. Mimi siangalii Simba eti ya msimu huu au msimu ujao. Mimi naangalia Simba ya tukiingia misimu mitano mbele huko, Simba isonge mbele. Umeelewa? Vitu vingi niliwaambia, nilishawaambiaga Simba tuko mapangoni. Tumefanikiwa mapangoni ni kiza, tumefanikiwa kuokota tochi. Hii tochi tuitumie sasa, ishatuonyesha jamani tobo la kutokea pale. Hawakunielewa ule msamiati. Hasa wasemaji hao wadogo wadogo hao. Hawakunielewa. Wanasema wewe unatuletea hadithi za kale. Kumbe ule msemo una maana kubwa, unaweza ukajaza hata kwa 4. Tunaweza tukaongea GB 8 hapa ikajaa. Mapango ni klabu bingwa. Klabu bingwa na mambo mengi. Kiza ndo kama kitu alichofanywa Yanga kule na Mamelodi Sundowns, kile ndo kiza cha klabu bingwa. Umeelewa? Umeona Yanga alikuwa mapangoni kule South Africa. Kiza maana yake ni kile alichofanywa kule. Unafunga goli watu wa refa haendi kwenye VAR. Wewe kadi ya Lomalisa anaenda kwenye VAR, lakini goli la Yanga ambalo lingebadilisha maamuzi yote ya mechi, refa kakataa kwenda kwenye VAR. Ndio kiza kile ninachokizungumzia mimi.
Lakini rais wa shirikisho akakubali lile.
Umeelewa? Hata akikubali sasa hivi watu washacheza nusu finali, sasa hivi wanangoja kucheza finali kesho, kesho kutwa, si kesho.
Watu wanasema siasa.
Inasaidia nini sasa?
Watu wanasema siasa.
Yaani matokeo maana yake hayafutiki. Yule ni muhuni tu. Kawaletea uni ile, hata kama wewe ungeulizwa. Mimi siku ya kwanza tu nilivyoulizwa bwana lile goli au sio goli, nikamwambia lile goli. Ingawa watu wa Simba walikuja juu, wewe bwana unawapendelea Yanga sio? Kwa sababu sheria ya FIFA inasema yani ili goli liwe goli, whole of the ball must be within a touching ya goal line. Si umeelewa? But isipokuwa sawa, even one quarter of a ball ikitouch kwenye touch line, it is not a goal. Even though labda ile pati tatu ya mpira iko ndani, afu robo tu imegusa nini touch line, sio goli. Umeelewa? Unatakiwa mpira wote. Sasa ule mpira wote ukionyeshwa unaonekana uko ndani, lile ni goli. Lakini kwa sababu Yanga ni mtoto wa form 1, Yanga kageuzwa kama vile zamani. Ukifaulu form 1, ukienda shule watu wanakunyang'anya begi, viatu unavuliwa, madaftari. Ndio alichofanywa Yanga. Yanga mgeni ana miaka 26 hajaingia huku. Leo unakuja unaingia, manake ni mtoto wa form 1, Mamelodi form 3. Ni mkubwa. Kamkamata Yanga, kamvua begi, kamvua viatu, Yanga kabaki na boxer, anaambia nenda nyumbani. Mwambie babako akakununulie vitu. Ndio alichofanywa Yanga. Lakini lile ni goli kabisa, wala halina utata wote. Kwa hiyo hata Motsepe akizungumza anazungumza anapitia kauli zetu. Sisi wachambuzi wa Tanzania tulishazungumza lile ni nini? Ni goli. Yanga alichofanywa kwa sababu yeye ni timu ndogo. Lile goli kama angefunga Mamelodi ile kamba. Goli lile angefunga National goli. Goli lile angefunga Simba goli. Goli lile angefunga Wydad Casablanca lile ni goli. Angefunga Experience lile ni goli. Umeelewa?
Kwa nini aseme wakati muda umeshaenda?
Hiyo ndo siasa za mpira wa Afrika ulivyo. Sasa unafikiri uko kwenye nchi ya mtu, hapo wanaokuuliza ndo wale wale waliodhulumu. Yeye angesema ni akisema sio goli, si mnaweza mkamwekea hata sumu Zanzibar. Yuko ndani ya ardhi ya Tanzania. Umemuuliza ili goli au sio goli, na lile ni goli, kasemeje? Lile ni goli. Lakini uhalisia Simba tunatakiwa tuongee, tuwe na sauti. Kwanza tusimamie uongozi wetu, uhakikishe wanasajili wanachama wapya. Wakishasajili wanachama tu, shida zote za kupiga kelele moto hela moto hela hatutoziona. Umeelewa? Mimi naamini wakitangaza leo kadi jamani ziko tayari. Haya, nendeni CRDB, nendeni NMB, nendeni kwenye matawi sasa mkalipie. Baba hapatoshi pale. Mimi nina watu 182 kwenye tawi langu mpaka sasa hivi. Mimi ni katibu wa tawi la Karume Unstoppable. 182 kila mtu.
Wangapi wanakaa?
Watu wanahitaji kadi. Wenye kadi tuko wachache. Kadi za 10,000 wote washalipia hizi. Tuna moja CRDB Jumatatu pale. Tukishafungua ofisi wanakuja kuwapa kadi za mashabiki. Kadi za wanachama wanazihitaji. Hata umwambie 50,000 anatoa. Kwa hiyo kikubwa kwanza kadi za wanachama ziachiwe ili watu wafanye nini, wasajiliwe wanachama wapi. Waache binafsi binafsi. Cha pili, hisa. Waweke utaratibu wa kuuza hisa za Simba, sijulikane ziko ngapi, tuuziwe. Asawe Vodacom wanauza hisa, TBL wanauza hisa, sio kote mpaka TBC wanauza hisa. Wewe nani Azam Bakhresa tajiri akiwa anauza hisa. Ukienda pale na laki zako tatu unanunua hisa zako ndani ya Azam na wewe tayari unamiliki kiwanda, unakuwa na share. Sasa Simba nani wewe mpaka utake kuwauzia watu share? Wakishafanya hivi vitu, kelele hizi moa toi hela moa toi hela zitakuwa zipo. Umeelewa? Na mimi kwa akili yangu mimi siwezi nikamlaumu Mo atoi hela au usajili wa Simba unakuja ni mbovu kwa sababu Mo atoi hela. Siwezi. Kwa sababu gani? Siwezi nikamlaumu. Yaani sawa sawa mimi labda Mama yangu ameolewa na baba wa kambo. Alafu mimi nilale na njaa nikamlaumu baba wa kambo. Kwa nini simlaumu babangu mzazi aloleta duniani? Yaani ndio wewe sasa ukimlaumu Mo, maana yake ni sawa wewe ni mtoto wa kambo, unamlaumu baba wa mwenzio. Wewe bwana wewe baba wewe unatulaza na njaa. Baba yako akikwambia mimi sio baba yako, utasemaje?
Si baba mlezi?
Umeelewa?
Baba mlezi huyo.
Ndio hicho, upasi kumlaumu sana babako, si unaye. Simba baba yao ni wanachama. Kwa nini wanachama wenyewe wanatakiwa wachangie timu yao? Kwani sio tuambie sisi jamani, usajili huu mnaona mbovu, hatuna hela. Wafungue akaunti maalum. Kila mtu atie 20,000 20, mimi natoa laki. Sinataka wachezaji bora timu yangu ifanye vizuri. Kuna mwana Simba atakataa. Kwani swali yake hapa nani zaidi sisi na Yanga? Tulichanga milioni mia ngapi? Milioni 900 hapa. Tunauliza iko wapi, tunaambiwa imejenga nini? Si tumejenga fence wenyewe ile, si wana Simba wenyewe ndio wamejenga fence yao. Sasa kama mtu kachanga milioni 900 ndani ya wiki ikafungwa ile. Hivi sasa hivi watangaze bwana tunahitaji hela ya usajili. Watu wanataka vyuma. Watu wanamtaka Aziz Ki, watu wanamtaka Faisali. Waseme bwana huyu Faisali, upite mchango hapa, kila mtu atoe shilingi 30,000 30. Kuna mwana Simba atagoma kutoa hela.
Mpaka inakuja hivi.
Lakini tunachoogopa sisi, hizi hela utazichanga utampa nani kwa utawala upi? Unaweza wewe ukaingiza benki, kumbe sio mlango wa benki ule, mtu kakinga mdomo. Maana tunatumbukiza zinaingia tumboni kwake. Ndio tunachoogopa, sisi hatushindi kuchangia timu yetu. Hata kama nanunua jezi 45,000, natoa 20,000 naenda kukaa VIP naangalia Simba. Hivi kweli nishindwe kutoa shilingi 30,000 au 20,000? Hii 45,000 unaitoa unanunua jezi. Sio moja, nimenunua mbili za msimu. Umeelewa? Tatu za msimu, kuna nyeupe, nyekundu, yani home and away, alafu kuna hii.
135.
135 umetoa. Umenunua jezi. Imekuja ya klabu bingwa nao umenunua tena mbili home and away. Mwaka mzima natumia takriban 400,000 500,000. Nishinde kutoa 30,000 ili furaha yangu ya kuvaa jezi itimie. Lakini tatizo utawala uliokuwepo. Yaani hizi timu zilikuwa zite. Sio Yanga sio Simba. Zilikuwa hazimuhitaji GSM wala Mo. Wahindi Waarabu walikuwa sio kuwahitaji. Kama utawala ungekuwa nini? Uko bora. Ni mfumo tu. Umeelewa? Lakini tatizo ni tawala zetu. Je, ukiitoa hii hela itafanywa kazi na itaingia kwa nani? Kweli itaingia kwenye mfuko wa Simba? Naweza kwa akaunti, kumbe akaunti ya mtu shehe, wewe unatumbukiza. Unaletwa tena kina Pao Malijobe, si ndio tauana? Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa tusikae kwenye lawama lawama. Wana Simba, vitu vya msingi. Tunatakiwa tuhamasishe vitu vya msingi. Kwanza nimezungumza nini? Kadi za wanachama ziachiwe. Wana Simba wajisajili, waimiliki timu yao. Hizi ni hela ujue. Pili, hisa. Ijulikane Simba ina hisa ngapi, hisa shingapi, ziuzwe hisa, watu wanunue hisa. Simba sasa ingekuwa ina mamilioni ya pesa. Tatu, tuwasapoti hao wadhamini wetu. Hao waliotengeneza jezi hao Mbeti wanaolipia matangazo kwenye jezi yetu ili tuweze kufanya nini? Kuwapa nguvu. Na hata hao wadhamini nao vile vile wanatakiwa nao vile vile wafanye kama mwenzao GSM anaofanya. GSM anauza jezi. GSM atumie hela yake, atumie hela ili hela za wanayanga hizi hizi. Watu wananunua jezi, anapata faida, faida nyingine anaweka huku, nyingine anairudisha. Watu wanafanya nini? Wanarudisha kwa wananchi. Watu wanasajiliwa vizuri, wanafanya timu, wanaendesha timu yao. Na huyu mtu wetu sisi Sunderland naye anatakiwa atafute wachezaji hata wawili watatu awaletee uongozi wa Simba. Timu inapofanya vizuri ndio jezi zake zitauzika zaidi. Lakini ukikaa kimya, wachezaji wabovu, timu mbovu, wewe umekaa tu. Iko siku atakuja kupata hasara. Kontena tano atashangaa hata kontena moja haishi. Mimi watu wa Simba na Yanga nawafahamu. Timu ikifaa vibaya watu waende uwanjani na jezi wanunue. Mtu hawezi kutoa 45,000 yake avae jezi. Hapo yani kaichukua kuivaa kuingia kwenye daladala tu anaanza kuchekwa. Hawezi.
Jibe, tunamaliza msimu ambako tunaenda kuboresha kikosi. Penye panavuja tunaenda kupaziba. Kipi ambacho unadhani wana Simba lakini pia viongozi waweze kuzingatia, kwa sababu nasema wameleta kina Pa Omar Jobe wa Tandale. Kipi ambacho sasa hivi kinapaswa kuweza kuzingatia yale makosa ambayo yamefanyika katika misimu kadhaa ya usajili yasijirudie tena?
Kitu cha kwanza uongozi wenyewe ujitathmini. Unaelewa? Mimi niliweka option hizi. Ujitathmini, au kama unashindwa kujitathmini ujiuzuru. Kujitathmini ni nini? Watu wengi hawajui nini maana ya neno tathmini. Kujitathmini hata kwenye biashara yako, unaangalia biashara yangu nimeianzishaje? Yaani maana yake unaangalia past, present na future.
Yaani ulipotoka, uliopo na unapoelekea, ndio maana neno tathmini. Umeelewa? Waangalie wakati tunakabidhiwa hii timu. Timu ilikuwa na nini? Timu ilikuwa na vikombe 4 vya ligi, ina vikombe 4 vya FA, ina sifa zake zote. Waarabu hapa hawajawahi kutoka. Kulikuwa na kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu. Timu ilikuwa robo finali na inaendelea na mambo yake kwenye klabu bingwa. Yaani fresh. Timu yoyote ilikuwa ikipangiwa na Simba, lazima istuke, lazima iogope. Umeelewa? Ukishaangalia hapa pasi ilikuwaje? Wewe ndio umekabidhiwa hapa ulipo sasa. Wewe je, hivi vitu vyote unavyo? Makombe unayo, manake una. Makombe FA unayo, una. Ngao za hisani 4 una, ndo kwanza una moja. Umeelewa? Huko kimataifa mnaenda kwa kusuasua. Kwa Mkapa hatoki mtu, kauli ishapotea kwenye mikono yako. Kwa hiyo unaona kabisa hapa nishatengeneza tatizo. Nafanyaje sasa? Umeelewa? Tunafanyaje ku overcome haya matatizo niliyoyatengeneza? Ndio maana neno tathmini. Hapa ndo unakuwa kiongozi amefanya nini, amejitathmini. Ukiona kabisa kwenye vision na vision kuelekea kwenye future Simba inatakiwa iweje? Wewe unaona bwana, hapa mimi siwezi. Uendani na kasi ya nini? Ya hii timu, kasi ya ligi yetu. Basi unatakiwa unafanya nini? Unanyosha mikono juu kama Lowassa alinyosha mikono juu wakati wa masuala ya Richmond ile. Waziri mkuu na mwenyekiti wa Simba, kipi kitamu? Kitamu kipi?
Kuongoza nchi.
Kuongoza nchi. Lakini si aliachia. Itakuwa mwenyekiti wa Simba unanyosha mikono kama mkwabi vipi? Bwana jamani, mimi nimesurrender. Kasi ya timu, kasi ya ligi, kasi ya mpira wa Afrika mimi nimeshinda. Unaachia watu wengine nao wanakuja wanajaribu nini? Nguvu zao.
Jibi, mwisho kabisa niruhusu niwakaribishe nyinyi mnaochukuliwa kama wazalendo wa kweli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna kidogo idea huwa mnatofautiana na Meja pale. Niruhusu kama dakika 2 tu.
Siruhusu bato. Sawa, ndio maisha yangu. Mimi huwa mara nyingi natembea na mguu huu, mimi kama mimi. Yaani ninachongea mimi naongea na evidence na fact. Umeelewa? Nimeongea kwamba Mo hapaswi kulaumiwa kwa sababu kwanza, moja, hajafunga ndoa na Simba, uwekezaji haujakamilika. Unamlaumu vipi? Nikakupa mfano. Huku una mke wa ndoa, huku na nani unawala. Yupi utakayempa hati zako za nyumba hapa akushikie? Au mali zako akushikie? Si mke wa ndoa. Sasa Simba na Mo wamefunga ndoa.
Hapana.
Ndoa maana yake ni mikataba iliyokuwa legal, yani legal contract between Simba Sports Club, yani logo ya Simba na Mo Dewji na metri yake. Sasa kama bado mchakato haujakamilika, serikali yenyewe kwa mpaka sasa hivi mchakato haujakamilika, unamlaumu Mo kwa lipi? Umeelewa? Mo yeye hela anazotoa ni kwa ajili ya kulinda tu brand yake. Matangazo aliyotuwekea ile Mo Extra nao anailipia. Na mpaka mwaka huu tumeenda kwenye klabu bingwa na Mo Extra amelipa mabilioni 2. Umeelewa? Mo Foundation analipia milioni 600. Vitu vyote anafanya nini? Analipia. Lakini kile kingine anachotoa ni mapenzi yake sasa. Na ameshaongea, nimeshakwambia. Mo yeye amesema, wewe si unasema hela usajili hai. Atoi. Yeye anakuambia kaja kwenye press kasema nimetoa hela usajili bilioni 4. Na akaongezea akasema na bilioni 5 imetolewa ya maandalizi. Kwani unapoambiwa maandalizi jamani ni nini? Si ndio huo usajili, si ndio maandalizi? Bilioni 5 imetoka African Football League. Haya, Mo atoi hela hii bilioni 5 imetumika kwenye nini? Bado huwezi ukautetea uongozi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninaishi kwa mguu wangu. Yaani mimi nikiamua, mimi sio mlevi, mimi nasimama na mguu mmoja, nikiamua nasimama na nini? Na kulia. Umeelewa eh? Alafu mimi ninachonga, mimi namtaji mtu aongee fact.
Wote wana harakati.
Umeelewa? Fact. Mwanaharakati ana mambo haya matatu. Mwanaharakati aiza jambo lake lifanikiwe, mwanaharakati aiza afe, mwanaharakati lazima aende jela. Sasa huyo mwanaharakati unaotaka kuniletea wewe, kipi alishakutana nacho kati ya hichi? Mimi nishaenda jela. Umeelewa? Mimi nishakwenda wapi?
Jela.
Kwa ajili ya nini? Au kwa ajili nimempiga mke wangu makofi? Nimeenda jela kwa ajili ya nini nyie? Kwa ajili ya Simba. Yaani nchi ilisimama. Yaani kamanda wa kanda maalum kasimama. Nchi ilisimama, bungeni kulisimama. Umeelewa? Sasa mimi ukiniletea mwanaharakati, uniletee mwanaharakati anayefanana na mimi. Yaani vitu vitatu, wewe tafuta utampata tu mlete. Aidha aende jela, hafe au afanikiwe kwenye jambo lake. Angalia vitu nilivyofanyia harakati. Kitu cha kwanza nilichongea kikadiscuss mpaka leo kuna mikutano humo TFF. Umeelewa? Swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya kimoja. Ulisikia nani alizungumza hili swala? Sasa hivi wana vikao humo ndani humo. Watu wa Yanga ambao watakuja na mapanga pale kijiweni. Yaani mdhamini mmoja Duniani hakuna mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya vitano.
Wahusika imewafikia.
Na katika watu watano kuna mmoja nani? Ni timu yake ambaye inaifadhili. Ndio unavyofikiria wale wadogo wadogo watafa, lazima mpe pointi huyu. Umeelewa? Hili nilizungumza mimi. Serikali inajadili hilo. Swala jingine nililolifanyia harakati, hawa wachambuzi wetu wa mpira hao ni wachambuzi sahihi? Mimi nawaita wachambuzi wa mchongo. Wakabisha, nikawaambia, nikawatolea mfano Uingereza. Leo unapoenda Uingereza, unapozungumzia wachambuzi, ukimkuta mtu kakaa kwenye kiti akizungumzia mafuadi, unamkuta Michael Owen, Peter Crouch. Watu wamefanya makubwa kwenye mpira. Ukimkuta kiungo unamkuta Paulo Scholes. Umeelewa? Unamkuta Steven Gerrard. Unamkuta Lampard. Umeelewa? Unakuta kina Gary Neville ndo anazungumza mpira. Ukizungumzia upande wa center back, yani nyuma ku defensive mechanism, unamkuta nani? Rio Ferdinand. Sentafu ya dunia. Ndo anaozungumza mpira. Sasa leo wewe mfano wa Rafael yule ana miaka 26 yule. Yule alitakiwa awe groundini, sasa hivi anacheza mpira, anachambua mpira.
Si amesomea?
Wamecheza mpira wale.
Amesomea.
Mpira unasomewa, mpira unacheza. Umeelewa? Ili swala bunge hakulijadili. Nimezungumza leo tu. Tumekaa wiki wa bunge, bunge limekuwa mada kule. Kwamba kinatakiwa kifunguliwe chuo cha hawa wachambuzi wetu warudishwe chuoni wakasomeshwe. Bunge wa kuzungumza hilo. Umeona? Hizi ndio harakati, zungumza vitu ambavyo una fact. Yaani mimi nazungumza kitu cha kifanya research, hata ukiniita ukinipeleka polisi unikamate. Umeelewa? Haya, nimezungumza hili swala juzi hapa. Sasa hivi wote wako nyuma yangu. Kwamba Simba jamani inaingia shimoni, na nikatoa mfano kabisa. Umeelewa? Tochi tulioiokota mapangoni ni nini? Ni Robertinho. Mwanga Robertinho manake alituonyesha. Robertinho alituonyesha jamani, robo finali inachezwa hivi. Robertinho robo finali ya kwanza na Wydad hapa 1-0. Tena watu wanasema Simba mbovu. 1-0 tunakwenda kwao wanatufunga 1-0, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti. Robertinho ashakuonyesha. Manake walioshindwa ni wachezaji. Alisalimu alishindwa kudaka japo penalti mbili. Umeelewa? Penalti zote tano anapigwa upande mmoja. Maana Robertinho alikuwa kashamaliza kazi yake, kazi ya wachezaji, malizeni mechi. Ile ni mwanga kacha kuonyesha jamani robo inachezwa hivi. Lakini angalia robo za nyuma, tumeenda South Africa tumepigwa chuma 4. Tumeenda na TP Mazembe tumepigwa chuma 4. Lakini Robertinho kaja akatuonyesha mwanga. Robertinho anakuja kutuonyesha tena mwanga na National. 2-2 hapo. Watu wao tayari Robertinho kashatuharibia timu. Huyu Jibia anamtetea tu. Sijui nini, sijui kitu gani, kwa sababu rafiki yake, sijui kitu gani. Chuma 2-2, nikamwambia subirini, Robertinho namjua. Tumeenda Cairo kwa mara ya kwanza Simba anapata sare ndani ya Cairo. Tena anatangulia kupata goli. National anakuja kusawazisha mwishoni kabisa. Simba pointi 2 goli 3, National pointi 2 goli 3. Yaani kama ngumi zimepigwa mpaka watu wanaangaliana. Refa ndo anaamua bwana umeshinda wewe. Umeelewa? Ndio Simba, si Simba hii, kwani Simba gani? Leo unakujaje uniambie mimi ati kikosi cha Simba kibovu? Ina maana utawala ndio ulokuja kuvuruga hichi kikosi. Wametoa Baleke, wametoa Moses Phiri. Na Baleke mechi na National alihusika kwenye goli zote tatu. Yeye ndo alikuwa anatoa assist na yeye alikuwa ni side assist. Umeelewa? Tumeitupa ile tochi. Alomfukuza Robertinho nani? Unafikiri Robertinho angefungwa na National? Na niliwaambia Mike hizi mtazirudisha, mnamfukuza Robertinho. Mimi mpaka machozi yananitoka. Na mpaka niliwaambia sitaki tena Simba. Mnafukuza, mnatupa tochi. Kutupa tochi maana yake tumempoteza Robertinho. Mwanga maana yake ni the way alivyocheza na National. Robo finali the way alivyocheza na Wydad, ule ndio mwanga akatuonyesha. Tobo maana yake ni nusu finali. Tunaenda pale jamani. Tunatoka mapangoni. Mapangoni ni klabu bingwa. Ndio shimo lenyewe. Kiza ni yale mambo yanayofanyika. Ndio maana nikakutolea mfano kitu alichofanywa Yanga South Africa. Ile ndiyo kiza mapangoni kwenye klabu bingwa. Lakini Robertinho kakuonyesha tobo lile pale, tunatoka pale. Kasha kuonyesha mwanga, nuru hapo. Tochi tunakuja kuguswa na kimnyama kidogodogo, Yanga anatupiga goli 5, watu wanaitupa tochi. Kwani Robertinho aliondoka si baada ya kufungwa na Yanga? Kabla hajakutana na Yanga, Robertinho kacheza mechi 137. Kasuru 4, sio Tanzania, kaanzia Rwanda, kaja Uganda, Tanzania ni mechi ya 137, amesuru mechi 4. Rwanda kasuru mechi 1, Uganda mechi 1, Tanzania mechi 2. Kwenye ligi FA ndo alifungwa na Azam ile 1-0. Anakutana na Yanga tunagongwa, watu wanamsahau kama huyu jamani ndo tochi yetu tumeitupa, tumerudi tena nyuma tunakimbia. Kimnyama kidogo dogo manake Yanga ndo alotufunga. Tumepoteza tochi yetu. Haya, mmetuletea tochi mpya sasa.
Betri mtamletea, maana tochi haiwaki bila betri. Umeelewa? Unatoa betri mbili ambazo zilikuwa kidogo at least zinatoa mwanga hata kama hafifu. Betri mbili maana yake ni nani? Moses Phiri na nani? Na Jean Baleke. Zilikuwa ni betri ingawa ni mbovu, lakini zinatoa mwanga hafifu. Tulikuwa tunaonaona tunasogea sogea. Leo unazitoa hizi betri unaleta betri zingine. Zile betri zinaingizwa kwenye tochi haziwaki, mbovu, mbaya zaidi zinavuja. Yaani maana yake ni Moses Phiri na nani Baleke na nani Fred Michael na Pao Marijobe, zile betri mbovu. Tena moja inavuja, inayovuja ile ni yule nani Pao Marijobe.